Mbalimbali, upendo, haki na amani. Asanteni sana. Mimi kwa jina ninaitwa Mchungaji Canon Moses Matonya, Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania, yani CCT. Niko hapa kwa niaba ya makatibu wakuu wenzangu. Tuko watatu, Katibu Mkuu wa BAKWATA, ndugu yangu Alhaji Nuhu Jabiri Mruma, pamoja na Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Baba Father Charles Kitima, ambaye ndiye mwenyeji wetu kwa hapa. Tuko katika ukumbi ambao ni wa Baraza la Maaskofu Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya kuandaa mazingira kwa ajili ya mkutano wetu huu. Ninapenda nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru ninyi nyote kwa kuweza kufika kwa wingi kiasi hiki. Ni mwito ambao tumeuleta kwenu katika muda mfupi sana, ndani ya siku mbili, lakini kweli mwitikio umetutia moyo sana. Tunashukuru sana sana wote. Na sasa ni wakati tu wa kufahamiana katika makundi yetu ambayo tuko hapa, ili basi hata tutakapokuwa tunaendelea na ratiba yetu tuwe tunafahamiana. Kwa heshima kubwa niwatambulishe wazee wetu ambao wamekaa huku mbele, ambao ndio viongozi wetu wakuu wa mabaraza haya matatu yanayotengeneza kamati ya dini mbalimbali. Basi kabla hatujaendelea na utambulisho huo, ni vizuri tutulie tuweze kumshukuru Mungu. Na sasa nimwombe Father Chesco aje atufungulie kwa sala. Karibu sana Father.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Baba Mwenyezi, tunasema asante kwa siku ya leo. Tunakushukuru kwa baraka na neema zako. Tunakushukuru kwa sababu umetuumba, tunakushukuru kwa sababu umetuweka katika ulimwengu huu ili tukujue, tukupende, tukutumikie na hatimaye tuweze kufika kwako siku moja. Tunakushukuru vile vile kwa kuwaleta salama wajumbe wote katika mkutano huu ambao tutajadiliana masuala nyeti yanayohusu ustawi wa nchi yetu. Tunaomba umtume Roho wako Mtakatifu aje kati yetu, atuangaze katika kila yetu, ili yale yote ambayo Baba Mungu tutajadiliana siku ya leo yawe kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa Tanzania na kwa ustawi wa nchi yetu. Tunaomba yote hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Amen. Asante sana kwa ajili ya sala. Kama nilivyosema, ni vizuri tufahamiane katika makundi kama ambavyo tuko hapa. Na kwanza kabisa tunao baba zetu, viongozi wetu wakuu wa taasisi hizi tatu ambazo zinaunda jukwaa letu la dini mbalimbali hapa nchini. Kwanza kabisa hapa ambaye amekaa karibu na mimi ni Mhashamu Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakari Zuberi Mbwana. Naomba tupungie mkono. Asante sana baba kwa ajili ya kuja, na kwetu sisi ni mafanikio makubwa na ni faraja kubwa. Lakini vile vile anayefuata ni makamu wa mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania, Baba Askofu Stanley Hotai. Na katika mkutano wetu wa leo basi watashirikiana na baba yetu Sheikh Hamisi Mataka katika kuongoza mkutano wetu huu. Lakini tunaye vile vile baba yetu Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga.
Tunaomba naye apunge mkono. Na yeye kwa kweli ndiye mwenyeji wetu. Tunashukuru sana baba kuturuhusu kufanya mkutano katika eneo hili. Na ndipo tunaye mwenyekiti mwenza wa kamati yetu ya dini mbalimbali hapa nchini, Baba Sheikh Hamisi Mataka, tunaomba vile vile aweze kutupungia mkono. Katika kusanyiko letu hili vile vile tunapenda tuwashukuru sana viongozi wetu wa serikali kwa sababu wameweza kufika. Na hii itasaidia sana katika mjadala wetu huu ambao nia yake kweli tu ni kujielimisha na hata basi waweze kupokea maoni yetu kuhusiana na hili ambalo linaendelea, jambo jema la kuweza kuipatia ufanisi bandari yetu ya Dar es Salaam au bandari zetu. Kwa hiyo tunaye Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, mbunge na waziri wa ujenzi na uchukuzi. Profesa, karibu sana. Tumefurahi sana kuja kwako. Sasa tutapata utajiri wote unaohitajika katika kujielimisha juu ya jambo lililo mbele yetu. Asante sana Mheshimiwa Profesa kwa kuja. Lakini vile vile tunaye katibu ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, ndugu yetu Dr. Jim James Yonazi. Asante sana, amekuja kwa niaba ya waziri Mheshimiwa Jenista Mhagama ambaye alikuwa naye afike basi, lakini tunashukuru sana kwa kufika kwako. Imeweza kufanikisha jambo letu hili ambalo tunalo siku hii ya leo. Sijaweza kufahamu vizuri kama kuna viongozi wengine wa serikali ambao wapo. Kama wapo basi tuwatambue. Asante. Sasa naomba ya kwenye mic hapo.
Naitwa Ali Mbosi, naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya uchukuzi.
Asante sana. Karibu sana.
Naitwa Hamza Johari, ni mkurugenzi mkuu mamlaka ya usafiri wa anga, ni mwanasheria, lakini nilikuwa au ni mwenyekiti wa timu iliyoendesha majadiliano juu ya mkataba huu.
Asante sana, karibu sana.
Naitwa Juma Kiabara, naibu mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania.
Asante sana. Basi nadhani kwa upande wa serikali tumekwisha kuwaona. Sasa niombe kuwasimamisha baba zetu maaskofu na wawakilishi kutoka Baraza la Maaskofu Tanzania, yani wenyeji wetu. Tunaomba msimame kuwaona baba zetu maaskofu kutoka TEC. Asanteni sana, asanteni sana wapendwa baba zetu maaskofu kwa kuweza kufika. Niombe kuwasimamisha wawakilishi kutoka Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA. Asanteni sana baba zangu mashehe kwa kuweza kufika. Vile vile niweze kuwatambulisha maaskofu na wajumbe kutoka Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Asanteni sana kwa kuweza kufika. Japo mwito ulikuwa ni mfupi, lakini kweli mmesafiri, wengine wametoka mbali, Mtwara, Mwanza huko mpaka huko sehemu za Sumbawanga wapo. Tunamshukuru Mungu. Asanteni sana. Lakini vile vile tumewaalika viongozi wakuu wa Seventh Day Adventist wa Sabato. Basi tuwaombe. Amina, wameweza kufika. Asanteni sana viongozi wangu.
Karibuni sana. Basi sisi ndio tulioko hapa na tulipenda kwa kweli tupate hii nafasi ya kuweza kuzungumza na kujadiliana kwa karibu, tupate kujielimisha toka kwa viongozi wetu wa serikali juu ya hili linalohusiana na bandari yetu. Tuwe na muda mzuri wa mjadala, halafu basi tutakuwa na maoni ambayo yatatokana na kusanyiko hili. Labda tu niombe wenzetu wa vyombo vya habari, tutakapokuwa tumeanza haya basi tutaomba mtupishe, tutawahitaji mwishoni katika kuwapa yale maoni yetu ambayo yatatokana na mkutano wetu huu. Kwa hiyo baada ya utambulisho huu basi niwaombe wenzetu wa vyombo vya habari. Sijui Father Kitima niko sawa? Asante. Sasa wakati wakiandaa wenzetu kuondoka, basi mwenyeji wetu Father Kitima awe basi na neno la utangulizi juu ya sababu yetu ya kuwepo hapa, alafu ndipo baada ya hapo ratiba yetu itaanza kuflow kama ambavyo ilivyo, tukiongozwa na wenyeviti wetu. Karibu sana Father Kitima.
Mheshimiwa.
Naitwa Mkunya Hussein, ni mkuu wa chuo cha Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari, ni member wa management ya TPA.
Naitwa Dr. John Fasha, ni mkurugenzi wa masoko na mahusiano kwa umma TPA.
Naitwa Josephat Lukindo, ni meneja uratibu wa shughuli za bandari TPA.
Ya, tumemaliza, nashukuru sana. Viongozi wenzangu wa dini mlioko hapa, awali ya yote ninapenda kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutukanisha hapa tukiwa na afya njema kuongelea swala hili muhimu la kusainiwa kwa makubaliano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai kuhusu ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa ajili ya uendelezaji na uboreshaji wa utendaji kazi wa Mamlaka ya Bandari Tanzania au Bandari Tanzania. Aidha, kwa kipekee ninashukuru sana nyinyi viongozi wetu wa dini kwa kuacha majukumu yenu na kuja kujumuika hapa kwa ajili ya kupeana ufafanuzi juu ya jambo hili kubwa la kitaifa. Hakika serikali imefarajika sana kwa umoja huu na upendo huu mkubwa mnaotupatia. Sisi hatuna cha kuwalipa isipokuwa tunashukuru sana na kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwapa hekima na busara kubwa ambazo leo ndio zilizotufikisha kuweza kutupa heshima sisi kusimama mbele yenu. Tunashukuru sana viongozi wa dini kwa heshima hii kubwa. Ndugu viongozi wetu wa dini, azimio hili baada ya uchambuzi wa kina limepitishwa na bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 10 mwezi Juni mwaka huu. Pamoja na kupitishwa na bunge, serikali imeona kuwa kuna umuhimu mkubwa wa kuendelea kutoa elimu kama ilivyofanywa kwa wadau mbalimbali ndani ya bunge. Viongozi wetu wa dini, nyinyi kama wadau wetu wakubwa, tumeamua kuongea nanyi kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa makubaliano hayo ili muweze kufikisha ujumbe sahihi kwa wananchi wetu. Tunashukuru sana kwa kutupa heshima hii. Ninaomba kuarifu kuwa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, yani TPA, ilianzishwa kupitia sheria namba 17 ya mwaka 2004. Mamlaka hii ilirithi na kuchukua majukumu ya iliyokuwa Mamlaka ya Bandari Tanzania yani Tanzania Harbours Authorities, iliyoanzishwa kupitia sheria mamlaka 12 ya mwaka 1977 baada ya kuvunjika kwa iliyokuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki na kupewa majukumu zaidi ya kumiliki, kuendesha na kuendeleza bandari za Tanzania. Ndugu viongozi wetu wa dini, sheria hiyo inaipa TPA majukumu ya kumiliki, kusimamia, kuendesha na kuendeleza maeneo yote ya bandari Tanzania bara. Madhumuni makubwa ya kuanzishwa kwa TPA yameainishwa katika kifungu namba 5 cha sheria hiyo, ambayo ni kuhakikisha Tanzania inaendelea kunufaika na faida za kijiografia ikiwemo kuchagiza usimamizi bora na ufungamanishaji wa tija wa bandari zilizopo pwani ya bandari ya Hindi na Maziwa Makuu. Pili, kuhakikisha kuna kuwa na tija katika huduma zinazotolewa za upakiaji na ushushaji wa mizigo pamoja na abiria. Tatu, kuendeleza, kuboresha na kusimamia miundombinu ya kibandari, kusimamia usalama wa bandari zetu. Na mwisho, kuingia mikataba na makubaliano na mtu au taasisi yoyote kwa ajili ya utoaji wa huduma za bandari. Ndugu viongozi wetu wa dini, kwa ujumla nchi yetu imeendelea kuwekeza kwenye bandari zetu kwa vipindi tofauti tofauti kwa kutumia vyanzo vya fedha za ndani na fedha za mikopo katika kutekeleza mikakati kwa lengo la kuboresha sekta ya bandari nchini. Pamoja na kuchukua hatua mbalimbali za maboresho ya bandari ya Dar es Salaam, bado ufanisi katika utoaji wa huduma za bandari haujafikiwa viwango vinavyotakiwa kimataifa. Hali ya sasa ya utendaji wa bandari imeendelea kuwa kiwango cha chini ikilinganishwa na bandari shindani kikanda. Kwa mfano, wastani wa meli kusubiri nangani kwa bandari ya Dar es Salaam ni siku 5 ikilinganishwa na siku moja na masaa 6 kwa bandari ya Mombasa. Pia kwa bandari ya Durban huko Afrika Kusini, meli inakaa nangani kwa saa 1 na masaa 15. Sisi tunakaa nangani kwa muda wa siku 5. Ufanisi mdogo wa bandari ya Dar es Salaam unatokana na changamoto mbalimbali zikiwemo: kwanza, kukosekana kwa mifumo ya kisasa ya TEHAMA; pili, kutokuwepo kwa maeneo ya kutosha ndani na nje ya bandari ya kuhifadhi shehena pamoja na maegesho ya kutosha ya kuegesha meli hapo bandarini. Nne, kukosekana kwa mitambo ya kutosha na ya kisasa ya kuhudumia shehena ambayo inabadilika mara kwa mara kutokana na teknolojia mpya ya kisasa yenye gharama kubwa ya uwekezaji na uendeshaji. Athari za kutokuwa na ufanisi katika bandari yetu ya Dar es Salaam ni pamoja na: kwanza, meli kusubiri muda mrefu nangani kama nilivyosema, ambako kunasababisha kuongezeka kwa gharama ya kutumia bandari ya Dar es Salaam. Kwa mfano, gharama za meli kusubiri nangani kwa siku moja ni takriban dola 25,000 sawa na shilingi milioni 58, ambapo kampuni ya meli inatakiwa au inalipwa, na malipo hayo yanafanywa na yule ambaye amekodi meli kwa ajili ya kuleta bidhaa hapa Tanzania. Pili, meli kutumia muda mrefu kupakia na kupakua shehena gatini, kwa wastani ni wa siku 5 ikilinganishwa na siku moja inayokubalika kimataifa. Meli kubwa kushindwa kuingia katika bandari yetu ya Dar es Salaam kwa sababu inachukua muda mrefu kuhudumiwa na hivyo kusababisha bandari yetu kuwa bandari inayolishwa shehena na bandari nyingine, yani feeded port, na hivyo kuongeza gharama ya kutumia bandari hiyo na kuikosesha nchi mapato ambayo yangeweza kusaidia katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati nchini ambayo ingesaidia kukuza uchumi na kuboresha huduma ya wananchi wetu. Ndugu viongozi wetu wa dini hapa, ili kutoendelea na hali hii, tangu mwaka 2000 serikali ya awamu ya tatu iliingia mkataba wa upangishaji na uendeshaji, yani lease and concession agreement, na kampuni ya kimataifa ya uendeshaji wa vitengo vya makasha, yani Hutchison ya Hong Kong huko China, ambayo tunaita TICTS hapa Tanzania. Mkataba huo ulidumu kwa miaka 22 kuanzia mwaka 2000 hadi mwaka 2022 na uliipa haki kampuni hiyo kwa ajili ya kuendesha shughuli kuhudumia makasha katika gati namba 8 hadi namba 11 ya bandari ya Dar es Salaam, wakati maeneo mengine yakiendelea kuhudumiwa na Mamlaka ya Bandari Tanzania. Upangishaji huu uliendelea kwa awamu zote. Awamu ya 4 iliendelea kufanya hivyo, awamu ya 5 iliendelea kufanya hivyo. Mwaka 2017 tulifanya mabadiliko makubwa kwenye mkataba wa mpangaji huyo wa TICTS. Mwezi Disemba mwaka jana, serikali ya awamu ya 6 baada ya kuona mkataba huo hauendani na matarajio ya serikali kuhusu maslahi mapana ya nchi, tuliamua kutokuendelea na mpangaji huyo. Ndugu viongozi wetu wa dini, pamoja na hatua hiyo, serikali imeendelea kutafuta wawekezaji wa kutatua changamoto ziliopo kwa ajili ya kuboresha sekta ya bandari nchini ili kuongeza ufanisi na mchango wa sekta ya bandari katika mapato ya nchi, ajira na kuchagiza shughuli nyingine za kiuchumi. Ili kutekeleza azma hiyo, serikali imechukua hatua madhubuti zilizohusisha kupokea mapendekezo ya wawekezaji mbalimbali ikiwemo makampuni ya Hutchison ya kutoka Hong Kong, Breguet kutoka Belgium, PSA yani Port Singapore Authority ya kutoka huko Singapore, DP World ya kutoka UAE, Abu Dhabi Ports ya kutoka UAE, Adani Ports and Logistics kutoka India, kampuni ya CMA CGMA kutoka Ufaransa, kampuni ya APM yani ya kutoka huko Denmark. Pia zote zilipewa fursa ya kuja kuwasilisha mapendekezo yao kuhusu uwekezaji kwenye bandari ya Dar es Salaam. Lengo kuu la nchi yetu kwa sasa ni kufungua masoko ya kimkakati katika eneo la bidhaa na biashara ya usafirishaji ndani ya nchi na kanda zinazotuzunguka. Ndugu viongozi wetu wa dini, baada ya kufanya mawasilisho na kampuni hizo pamoja na sifa zao za kimataifa, serikali iliamua kuanzisha majadiliano na kampuni ya DP World kwa kuzingatia uzoefu wake katika uendeshaji wa shughuli za bandari barani Afrika, Asia, Ulaya na Marekani ya Kaskazini na Kusini. Kampuni hii ina uzoefu na utaalamu wa kuchagiza mnyororo mzima wa usafirishaji, yani end to end total logistic chain solution, kutoka maeneo ambayo bidhaa zinatoka kwenda mpaka kule kwa kufikia kwa walaji. Vile vile kampuni hii inamiliki meli zaidi ya 100 za mizigo kupitia kampuni yake ya P&O Shipping Line. Uamuzi wa serikali ulifikiwa baada ya kuona kuwa makampuni hayo mengine yanafanya biashara ya uendeshaji bandarini na kusambaza mizigo kupitia majini hayana uzoefu wa kuendesha shughuli za bandari Afrika, wakati kampuni ya DP World inaendesha takriban bandari 6 Afrika na bandari zaidi ya 30 duniani kote kwa ufanisi mkubwa. Ndugu viongozi wetu wa dini, msingi wa swala hili ni maamuzi ya serikali kuamua kuvutia wawekezaji nchini, ambapo wakati wa maonyesho ya Dubai Expo 2020 tarehe 27 Februari mwaka 2022, hati za makubaliano takriban 30 zilisainiwa baina ya taasisi za serikali ya Tanzania na taasisi za Dubai, ikiwemo hati ya makubaliano baina ya TPA na DP World iliyolenga kuanzisha ushirikiano wa uboreshaji, uendeshaji na uendelezaji wa maeneo ya bandari nchini. Baada ya hatua hiyo, serikali iliunda timu ya wataalamu ambayo iliendelea na mazungumzo hadi kusainiwa kwa mkataba baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizopo. Ndugu viongozi wetu wa dini, lengo la mkataba huo ni kuweka msingi wa makubaliano, yani framework agreement, baina ya nchi na nchi ili kuwezesha kuanza kufanyika kwa majadiliano na kuingiwa kwa mikataba mbalimbali kama vile mikataba ya nchi mwenyeji, mikataba ya upangishaji na mikataba ya uendeshaji wa maeneo ya bandari nchini. Aidha, kwa mujibu wa masharti ya mkataba huo unapaswa kuridhiwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa ibara 63 mabano 3 mabano E ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ili utekelezaji wake uweze kuanza. Hivyo serikali kupitia wizara ilianzisha mchakato wa kupata ridhaa ya serikali ya kuwasilisha mkataba huu bungeni kwa ajili ya kuridhiwa. Ndugu viongozi wetu wa dini mlioko hapa, nitaarifu kuwa mkataba huu umeweka vifungu muhimu ambavyo vinalinda maslahi ya nchi yetu, vikiwemo ajira za Watanzania, haki ya ardhi ya Watanzania, ukomo wa mkataba mahususi, masuala ya ulinzi na usalama na masuala yote mengine muhimu yenye maslahi mapana nchi yetu. Pamoja na vipengele hivyo, nchi yetu imeweka bayana kuwa wakati wa kutekeleza mikataba hiyo itazingatia masuala yafuatayo. Suala la kwanza ambalo litazingatiwa, mikataba itakayoandaliwa itaweka bayana kipindi cha utekelezaji wake na ukomo. Pili, muda wa marejeo ya mikataba hiyo itakuwa miaka 1, 3, 5, itategemea na ukubwa wa mkataba wenyewe. Pia kutawekwa viashiria muhimu vya ufanisi wa kiutendaji, yani key performance indicator, vitaainishwa kwa kila mkataba. Pia uandaaji wa mikataba ya miradi utafanywa chini ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa. Tano, mikataba itakayoandaliwa italinda ajira za wafanyakazi wazawa na kuwajengea uwezo wafanyakazi wetu. Sita, mifumo yote ya TEHAMA itakayosimikwa na DP World itasomana na mifumo ya serikali. Saba, taasisi muhimu zote za serikali zitaendelea na utekelezaji wake wa majukumu yake katika maeneo ya bandari. Na nane, kuhakikisha kuwa mwekezaji anachukua hatua stahili za masuala ya utafiti wa masoko ya bandari ya Dar es Salaam. Ndugu viongozi wetu wa dini mlioko hapa, baada ya utangulizi huu, naomba mniruhusu mpate kwanza wasilisho maalum lenye maelezo ya kina kuhusu mchakato wa mkataba huu, manufaa yake kwa taifa na maeneo muhimu ya vipengele mbalimbali. Baada ya hapo tutaendelea kuzungumza. Waheshimiwa wenye viti au viongozi wetu wa dini, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa ninaomba kuwasilisha. Viongozi wetu, kama itawapendeza sasa, ninaomba niwaite wataalamu waweze kutupitisha, alafu tuendelee na majadiliano yetu. Tunashukuru sana viongozi kwa kutupa heshima hii.
Utatumia PowerPoint eh? Okay. Mheshimiwa sana Mufti, Mhashamu Askofu Mkuu Gervas na Askofu Weta, karibuni pale kwenye hiyo meza ili tuone, naona watatumia na teknolojia. Mwenyekiti wa Interfaith pia karibu pale. Sawa. Niliambiwa nataka kutoroka.
Nakimbia kidogo.
Sasa tunataka kuona maswali yako mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Tunataka kuona maswali yako.
Tayari
Haya, asante.
muhimu sana. Chizenga, baadaye tutakuwa hapa.
Asante sana. Asante, nashukuru sana.
Mheshimiwa Waziri, tunashukuru kwa kuomba wataalamu wako watupe ufafanuzi. Kwa kweli viongozi wetu wa dini wanataka kupitishwa kuanzia kwenye neno la mwanzo, lakini tungependa pale inapoeleweka sana, na kuna vifungu ambavyo mnajua ni controversial. Tuliona jinsi wale akina mama waliopigana wawili bungeni na wakashindwa, lakini walikuwa na mawazo mazuri kweli. Yule mbunge mmoja wa Nkasi na Halima, tuliona walikuwa wakionewa kweli, kunyamazishwa na shambuliwa na watu 300. Wale akina mama wana nguvu wale. Lakini tulipenda tuanze na video ifuatayo. Sisi kama viongozi wa dini tunathamini viongozi wa dunia. Kwa sisi wa Kristu, waraka wa Mtume Paulo sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 7 inasema mamlaka za kidunia zimetoka kwa Mungu na lazima tuwaheshimu viongozi wetu. Marehemu Magufuli hayati na Mama Samia kuhusu bandari walishasema kuhusu mikataba. Tunaomba waliotuandalia ile kidogo tu, tunajua tunawachelewesha, lakini ndio siku yenyewe. Tusikilize viongozi wetu wa dini, wa viongozi wetu wa serikali ambao sisi tunawatii walisema nini juu ya mambo haya, ili yawe msaada pia tunapoeleza na maswali yatakapoibuka tujue, sio kwamba tunaongea tu, lakini tumekuwa tukiwafuata. Na uzuri ni wabunge wale wale ndio walikuwepo kipindi hicho na kipindi hiki, ni wale wale ndio waliosema. Na tulishukuru sana kwamba ni wale wale walisema hivi, ni wale wale wanasema hivi, lakini marais wetu wameongea hivi. Tunaomba hiyo video dakika moja haraka. Tuanze na ya rais.
Mingine jamani, mikataba hii ina aina zake. Unajua kabisa mkataba wa aina hii hauwezi kuwa na vifungu hivi vikawa ndani ya huo mkataba, lakini unaukuta mkataba wa aina hiyo na kuna kifungu cha ajabu ajabu kimo ndani ya huo mkataba ambao hakipaswi kuwemo kwenye huo mkataba, lakini imepita kote njia zote na mkataba mwingine. Jamani, mikataba hii ina aina zake. Unajua kabisa mkataba wa aina hii hauwezi kuwa na vifungu hivi vikawa ndani ya huo mkataba, lakini unaukuta mkataba wa aina hiyo na kuna kifungu cha ajabu ajabu kimo ndani ya huo mkataba ambao hakipaswi kuwemo kwenye huo mkataba, lakini imepita kote njia zote na mkataba ukenda ukafanya kazi, na sasa waliofanya kazi wanadai ni kimkataba, ni kimkataba, kwenye mkataba hiyo. Sasa unaomba watu wengine, hebu someni mkataba. Sema huu mkataba mama haukupaswa kuwa na vifungu hivi. Sasa namuuliza ilikuwaje vikaingia? Wanaangaliana machoni. Dhambi zetu sisi wenyewe, sisi wenyewe tunaua nchi yetu, sisi wenyewe. Unaruhusu vifungu vya ajabu vinaingia kwenye mkataba usiopaswa. Jamani.
Asante, hiyo imeishia hapo. Na uzuri mama ni mcha Mungu, ametumia neno ambalo viongozi wa dini wanatumia. Mheshimiwa Waziri, sisi kosa huwa tunaliita dhambi kama linaenda kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu.
Na hadhi ya mwanadamu na mtu mwenyewe kujinyima fursa za kuingia mbinguni. Ndio hilo limetumika. Tumsikilize hayati Magufuli.
Kwa sababu kitu kibaya sana katika biashara ni kutokuwa na imbalance kwenye biashara. Unakuta mtu mwingine anasamehewa kodi, mwingine anatozwa kodi. Mtu anaagiza bidhaa, yeye ndiye anakuwa collector, anakuwa TRA nyingine. Watu wengine wadogo wadogo wanakwenda kulipia kwake, halafu yeye analipa kidogo. Mtu anakuja kitu fulani anatozwa zaidi, wengine hawatozwi zaidi. Kitu hiki ndicho kilikuwa kinatuchelewesha kwenda mbele, lakini nataka kuambia kwa dhati kabisa mbele ya moyo wangu, serikali yangu haichukii wafanyabiashara, inawapenda wafanyabiashara na inapenda kushirikiana na wafanyabiashara. Lakini katika biashara, taifa lolote likiwa linaenda vizuri lazima lipigwe vita. Leo nilikuwa nasoma gazeti mahali fulani la jirani zetu, linaelezea Dangote amefunga kazi huko, ameacha kuwekeza katika kiwanda cha simenti. Ni mambo ya ovyo tu, lakini ukweli si hivyo. Mashine yake ya kutengeneza klinka imeharibika, na alikuwa na problem na management yake, ameanza kufanya reforms na kuwabadilisha wengine, kwa sababu alikuwepo na intermediate ambao wanataka wamuuzie gesi kwa bei ya juu ili gharama ya cement ipande juu. Nikamwambia gesi watakuconnect moja kwa moja, kama ni kuchimba coal, chukua mlima huu wewe, anza kuchimba mwenyewe, nenda ukatengeneza kama fuel. Kwa hiyo katika biashara yoyote kuna vita ndani ya hata ya familia, panaweza pakawa na vita ndani ya ukoo, panaweza pakawa na vita hata kati ya taifa na taifa, na panaweza pakawa na vita hata kati ya continent na continent inayohusiana na biashara. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie ndugu zangu wafanyabiashara wa Tanzania na wafanyabiashara wengine wanaotoka nje, Tanzania is the best place for investment. Leo hii asubuhi nilikuwa nazungumza na president wa kampuni ya vinywaji ya bia Tanzania ambao wana viwanda vinne, kiko Dar es Salaam, Arusha, Mbeya na Mwanza. Wamesema wameanza production ya bia kwa muda mrefu katika nchi hii, lakini kuanzia mwaka 2011 mpaka 2005 na 15 grafu yao ilikuwa ina decline hata production.
Mababa viongozi wetu wa dini, tulipenda pia tujikumbushe hayo kidogo, ili tutakapokuwa tukiongea tujue pia tulishaelekezwa na wakuu wetu wa serikali. Wataalamu, karibuni kadiri ya matayarisho yenu.
Waheshimiwa viongozi wetu wa dini, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa Mnyaa, Mheshimiwa Katibu Mkuu na Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, viongozi wote wa dini na wataalamu wenzangu ambao tuko hapa, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kwa jina naitwa Hamza Johari, ni mwanasheria na mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga.
Lakini labda kabla sijafanya wasilisho, ingekuwa vizuri kidogo nizungumze historia kidogo, sababu historia kuweza kuielewa inatusaidia kuweza kuelewa mantiki ya kazi hii ambayo tunaifanya. Serikali ya awamu ya tano kupitia uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ilikuwa imeona kabisa kwamba utendaji wa bandari yetu hasa katika yale maeneo ambayo tunakodisha wawekezaji, yale maeneo ya kimkakati, bado ni utendaji wake si mzuri, lakini na tija kwa taifa pia vile sio nzuri. Na iliona kabisa kwamba mkataba ule ambao tulikuwa tunaita ndoa ya muda mrefu kati ya serikali na TICTS kwa ni mkataba ambao ni wa muda mrefu lakini hauna tija, lakini ulikuwa unaifanya bandari yetu kwa aina kadhaa za dhana ya biashara ya bandari, kwa maana ya kwamba unaweza kuwa na aina ya biashara ya bandari kwamba bandari yako wewe ni ya kupakua na kupakia mzigo, load and unload port. Kwa hiyo mapato yako yanatokana na kazi hiyo, mzigo huo, kwamba una load na ku unload, meli inaondoka, una load na ku unload. Hizo ni traditional ports na ndio bandari yetu ilivyo mpaka sasa. Sasa mwekezaji huyu ambaye hatuletei tofauti. Sasa modern port ya biashara, modern port concept sio kuload tu na kuunload mzigo. Kwa sababu ukiload na kuunload mzigo, scope yako wewe ni finyu na hutarajii kuwa na mapato makubwa ya kiasi hicho au kuwa na ajira za watu wengi kiasi hicho. Kwa kwenye modern port concept, maana yake ni kwamba bandari yako wewe inaufuata mzigo kwa mzalishaji, inaufuata kule kwenye logistics chains, inauchukua huko uliko. Kwa hiyo imeshatandawaa kwenye production, ikachukue huo mzigo, iulete all the way mpaka kwenye bandari, halafu iutoe kwenye bandari iupeleke kwa mlaji wa mwisho, final consumer. We call it end-to-end port business concept. Hicho ndicho serikali ilianza kufikiria hiyo. Haijaanza ghafla, ilianza mwaka 2010. Nasema huyu mwekezaji load and unload mpaka lini? Hebu tukaupitie huu mkataba na tuufumue, tukafanye kazi ya ziada tuufumue, tuweze kufanya mkataba wa muda mfupi na tufikie viwango. Akishindwa tulete mwekezaji huyo ambaye atapanua wigo wa bandari yetu. Na wakati serikali inafikiria vile, mimi nashukuru Mungu nikapewa hiyo kazi, mwenyekiti wa kusimamia majadiliano kati ya TPA na TICTS kupitia ule mkataba na ikiwezekana kuuvunja kwa sababu unatuchelewesha. Tulipofanya ile kazi ilikuwa kazi ngumu sana, sababu tayari ana ndoa ya muda mrefu na ana mkataba, sio unamtoaje? Tulitumia weledi wetu na uzalendo wetu kama Watanzania ambao wacha Mungu, kwamba unapewa kazi ukaifanye kwa weledi na kumweka Mungu mbele. Kwa hiyo mkataba ule tukaubadilisha ukawa wa miaka 5, alafu unaweza kuongezwa kwa miaka 5 mingine kama tu atakidhi vigezo ambavyo tumemwekea. Ambazo indicators ndio zinatupeleka huko. Tunataka bandari ambayo ni end to end. Tulipomaliza kazi ile, utekelezaji ukaanza mwaka 2017. Kwamba mwaka 2022 si miaka 5 inaisha, sio? Basi isha, si mnakaa mnapimana. Sasa mkipimana kama anafaulu, TICTS angekuwa anaendelea tena. Kwa hiyo wanaosema kwamba mkataba wa TICTS it was technically designed. Kwa hiyo basi miaka 5 ile hakuweza kuelewana kwenye zile key performance indicators. Sasa unataka kuwa na mwekezaji ambaye atatupeleka huko Hiyo nisema nianze na maneno hayo ya utangulizi kwamba kwanza tumetoka wapi na kwa nini hiki kinafanyika. Ni mwendelezo wa serikali ya awamu ya tano na serikali ya awamu ya sita kama nilivyosema inaendelea kutekeleza miradi au malengo yale yaliyopita. Kwa hiyo kwenye presentation yangu nitajikita zaidi kwenye kuzungumza chimbuko hilo la hiyo itifaki ya makubaliano ambayo imeridhiwa na Bunge juzi. Kulikuwa na maonyesho yale yanaitwa Expo 20 kule Dubai. Kwa hiyo Dubai waliwakaribisha watu wote duniani wakatengeneza waje waone fursa. Kwa hiyo nchi mbalimbali zilienda na zilituma wataalamu wao. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukasema hebu ngoja na sisi tuende tukaangalie hizo fursa zilizopo. Kwa upande wa Tanzania taasisi nyingi tu zilienda, ikiwemo mamlaka yetu ya bandari. Walikuwepo mpaka Marekani kwenye expo. Ni event kubwa ambayo waliorganize kwa lengo la watu waje kujionea fursa ambazo nchi zinaweza kushirikiana nao na katika maeneo mbalimbali ya kimkakati ya biashara ambazo nchi hizi wanaweza wakashirikiana. Kwa hiyo walipokwenda kule, mamlaka ya bandari kwa kuzingatia ile dhana niliyosema ya end to end operator, wakamuona DP World pale kwenye maonyesho, na yeye anaonyesha bidhaa zake, anaonyesha utaalamu wake, wamemuona solution ambazo anaweza kutoa, na ndo wakagundua kumbe yuko Kigali, amejenga bandari kavu pale kubwa, anamobilize mzigo wa DRC Congo pamoja na nchi zote ambazo hazina bandari, mobilize kupitia ile hub ambayo anaitengeneza pale Kigali. Sasa huo mzigo si lazima uende baharini, lazima uende kwenye bandari. Ndo hapo hapo kwenye expo, ndo tujichukulie sisi tuko kwenye expo pale kwamba huyu anaweza akakusanya hiyo mizigo ya landlocked kwa hub hiyo kubwa aliotengeneza hiyo bandari kavu. Sasa iende wapi? Namba moja itaenda Beira, kuna bandari Msumbiji. Kwa hiyo mzigo ule utaenda Msumbiji, na sisi standard gauge yetu hii tulioitengeneza itakosa kule mzigo. Standard gauge imejengwa kimkakati na lengo la standard gauge ni kuchukua hiyo mizigo hizo nchi zilizokuwa na bahari ije hapa. Sasa huyu DP World imeshakaa huku, lakini anaweza akachukua na Kenya sasa hivi Lamu huko anajenga kule bandari, anaweza akachukua na Mombasa, au inaweza kaenda Durban. Lakini na yeye si DP World ataangalia factors mbalimbali, mimi nikipeleka Beira umbali ukoje, nikipeleka wapi, nani ana nafasi nzuri zaidi. Kwa hiyo kama mzigo unafungiwa kule magharibi kwenye hizo nchi ambazo hazina bandari, mando ile sasa wewe bandari yako imesha change kutoka kwenye kuload na kuunload, inaufuata mzigo na kuuleta hapa. Alafu sasa yeye yuko sehemu nyingi duniani, kwa hiyo inakwenda kwa walaji mbalimbali, unatengeneza njia panda. Sasa hii njia panda hatutaki sisi iende Beira. Mimi kama niliyezaliwa kama Mtanzania sitaumia sana kama hiyo itaenda kuchukua mizigo hiyo iliyofuliwa kule na DP World itaenda Beira, na nitabaki na huzuni kubwa, au iende Mombasa. Na ndio maana nilimsikia mwanasheria mmoja, sijui kama ni mwanasheria kweli on behalf ya taifa ambalo na wao wana bandari, anaingia na rush kazi kubwa inayotaka kufanya hii inaita kupiga ni transformation ya bandari. Unaweza kuwa bandari ambayo end to end. Kwa hiyo wakavutiwa, MOU ikaingiwa kati ya TPA na DP World, na hatua sasa zilizofuata sasa ikawa mashirikiano, yani kuingia itifaki ya Hapo ndugu zetu, lakini naomba mtuelewe vizuri, sio mkataba wa kibiashara. Ni itifaki ya makubaliano inayoweka mawanda fursa. Kwa hiyo inaweka misingi ya hayo mashirikiano na maeneo ambayo yatakayohusika. Na kwa sababu ni itifaki ya makubaliano, kwa mujibu wa katiba yetu, mikataba hiyo ya aina hiyo ya nchi na nchi lazima iridhiwe na Bunge. Sasa ikisharidhiwa sasa ndio sasa ni nchi na nchi. Na ndio maana amesaini Mheshimiwa Waziri kwa niaba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa unapokwenda sasa kwenye utekelezaji ndio asante sana. Kwa hiyo kama nilichokuwa najaribu kusema kwamba hii itifaki ya makubaliano sio mkataba wa biashara, bali ni itifaki ya makubaliano inayoweka mawanda ya mashirikiano kwa kadri nitakavyofafanua sasa kifungu kwa kifungu. Baada ya hapo ndio tutakwenda kutengeneza mikataba sasa ya biashara, kwa sababu watu wengi wana hamu na tunashukuru kwa sababu wametangulia mbele kule kwenye mikataba ya biashara na kusema ukomo, ukomo, ukomo. Tutaweka tu, anatulipaje, tutaweka tu kwenye mikataba ya biashara pamoja na zile concession agreement. Kwa sasa niende kwenye vifungu kwa vifungu. Mkataba huu tumekuja nao na uko wazi tu, tunaweza kuzungumza kwa pamoja vifungu kwa vifungu. Kwa hiyo nitazungumza vile vifungu vya kama alivyosema wakati nakaribishwa kwamba vile vifungu ambavyo ni vya tunadhani kwamba ni muhimu vikafafanuliwa zaidi. Kwa hiyo kuna kifungu cha kwanza. Kifungu cha kwanza au tuseme ibara hiyo ya kwanza inaelezea kuwa lengo la makubaliano haya ni kuweka utaratibu wa kisheria wa maeneo ya mashirikiano kwa ajili ya kuendeleza, kuboresha na kuendesha bandari kwenye maeneo maalum ya kiuchumi na miundombinu inayoendana na shughuli za bandari nchini Tanzania. Maeneo ya mashirikiano yanajumuisha kujengea uwezo, kuhamisha ujuzi, wanasema kubadilishana ujuzi, weledi au, lakini wanasema na kubadilishana teknolojia na utaalamu na kuimarisha vyuo vya mafunzo na intelijensia za masoko. Kwa sababu sasa tunapokwenda kwenye hiyo end to end business concept, maana yake ni kwamba unataka kuhakikisha kwamba unapanua uwezo wako wa kimasoko. Lakini ibara ya tatu ni ushirikiano wenyewe. Sasa ibara hii ya tatu inaeleza kuwa nchi zitashirikiana kwa lengo la kuanzisha na kuendeleza mazingira muhimu na bora kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za uwekezaji unaolengwa kuwa na wawakilishi wa nchi zetu kwa lengo la kujadili na kuingia mikataba sasa ya biashara na kuona namna itakavyoonekana inafaa ili kuwezesha na kuanza utekelezaji wa miradi husika. Kwa hiyo inaweka huo msingi, ibara ya tatu. Ibara ya nne inazungumzia mawanda ya ushirikiano wa taasisi za utekelezaji. Ibara hii inafafanua kuwa mawanda ya mkataba huo ni kuwezesha utekelezaji wa ushirikiano kama ilivyoainishwa katika kiambatisho cha kwanza cha mkataba. Kwa hiyo kule kwenye kiambatisho Ainisha maeneo ambayo tunaweza kufikiria kuwapa wao kushirikiana na sisi. Ibara ya 10 inazungumzia usiri wa mkataba. Ibara hii inaweka katazo kwa pande mbili za mkataba kutokutoa taarifa zozote ambazo ni za siri au za kibiashara kuhusiana na mkataba huu kwa mtu yeyote wa tatu, third country, mtu yeyote wa tatu, nchi nyingine. Hawa viongozi wa dini ni sehemu yetu. Kwa hiyo hapa wala tukiuki, wala sina wasiwasi, ni wetu. Lakini ukiutoa kuupeleka Kenya, ukiupeleka wengine wakaone Tanzania na Dubai, sasa hiyo itakuwa shida. Kwa hiyo tuna kazi ya kulinda hichi tulichokubaliana. Ibara ya 12 ni ulinzi na usalama, na hapa pengine kidogo nifafanue kwa sababu zimekuwepo hizo taarifa kwenye mitandao ya kijamii kwamba bandari ni lango la kuingia nchini, na kwa sababu bandari ni lango la kuingia nchini, huyo mzungumzaji anazungumzia kuiuza, lakini dhana ni kwa sababu hata TICS alikuwepo, ni dhana ile ya ukodishaji, kumshirikisha mtu binafsi katika lango la kuingia nchini ni hatari kwa usalama. Itatekeleza majukumu ya kijamii, ile tunaziita corporate social responsibility, na kulinda kazi na ajira za Watanzania. Mkataba huo mnao, someni hiyo ibara ya 13. Watanzania itakaowakuta na kutoa kwa mafunzo kwa Watanzania kuhusiana na utekelezaji wa miradi husika. Na hapa nifafanue, kuna mtu mmoja kwenye mtandao akasema kwamba sasa mnasema huyu DP World ataleta teknolojia, sasa akileta teknolojia hao wazao ajira zao si zinaondoka. Yeye bado yuko kule kule kwenye ile poti ile ya kizamani, ile loading and unloading. Hajui hii sasa hivi inaenda mbali, inachukua mzigo huko, inaleta logistics zimeongezeka. And then inaenda na tawala inapeleka kwenye final consumers. Logistic further zimeongezeka. Na hao wanaoshindana na sisi kwenye bandari wanaumwa na wanaomba ili lisitokee. Na mimi namwamini Mwenyezi Mungu analipenda taifa hili. Kwa kweli Mwenyezi Mungu atatuongoza, tutapita salama. Sababu ni vita ya kiuchumi kama alivyosema Mheshimiwa marehemu Dr. John Pombe Magufuli kwenye hiyo clip hapo, amesema kwenye maendeleo ya kiuchumi vita inayopigwa inakuwa kubwa, ndio hii hapa leo tunaishi. Kasema kabla hajafanya leo vita hii hapa, tuko hapa leo tunaendelea kutoa. Watu wanachukua maneno mafupi mafupi wanatunga miaka 100. Yaani mimi niitoe nchi yangu miaka 100 tunauza. Haiwezekani. Wakati mwingine unakaa nyumbani na mkeo unalia, hivi hawa wanatungaje hivi vitu? Mkeo anakwambia nyamaza mume wangu, Mwenyezi Mungu yupo. Na leo hapa tuko mbele ya viongozi wa dini, tunadhani tutakwenda vizuri. Lakini asema mpango wa ushirikishaji wa wazawa, tukaweka maeneo yafuatayo: kutoa kipaumbele kwa makampuni ya ndani. Kuna mtu mmoja anafanya biashara ya malori, analeta mzigo kutoka huko Kigali wapi, sasa anaanza kuogopa, anasema sasa huyu kwa sababu ana maso. Wewe usiogope, si utaingia tu naye ubia, tumeshaweka humu kwenye mkataba, wazawa wa ndani wapewe kwanza fursa makampuni yetu haya kama wana malori. Kwa hiyo akasema makampuni ya ndani katika zabuni mbalimbali, ushauri pale ambapo makampuni hayo yanakidhi vigezo, tumeisimenti kwenye mkataba, na akienda kinyume tunaanza kugombana. Kwani TICS ameondoka, kwani huyu atashindwa kuondoka? Haiwezekani. This is a war. Kwa hiyo lazima tuweke vifungu ambavyo yeye lazima tumbane tutakapokwenda kule kwenye mikataba ya utekelezaji. Na akikiuka, hapana, si tumeweka huku kwenye msingi. Yaani uzuri ukimtengeneza mama kama huyu ambaye anazaa kanuni, wewe kule unaenda kumbana vizuri, akikiuka mnagombana. Lakini baadhi ya miradi inayokwenda kutekelezwa iwe inatolewa kwa kampuni za ndani na raia wa Tanzania. Someni hicho kifungu cha 13. Ndio maana mimi mkataba huu mimi naenda nao kokote kuujadili. Lakini kutekeleza mpango wa mafunzo na uendelezaji wa raia wa Watanzania. Sasa watu hawawezi kupenda hii kama watu kama Kenya jirani wanapendaje kitu kama hichi? Kusaidia kujenga uwezo wa vyuo vya mafunzo. Sasa wakati tunajadiliana akasema, mnataka hata na vyuo? Ndio. Wewe si unataka nikukaribishe nikukodi? Mimi nataka na vyuo kwa sababu sisi kwenye vyuo tuna mapungufu. Wakasema basi hili inabidi lazima tujadiliane na higher authorities. Wakajadiliana, tuliahirisha. Wakarudi wakasema imekubaliwa, tumeingiza vyuo vya mafunzo, tumeingiza. Kuwezesha tafiti na uhamasishaji wa teknolojia kwa wazawa. Maana kumbuka yule mwenyekiti mwenza akasema sasa nyie mnakuwa too much. Sasa ndio biashara. Nikamwambia no, it's business. I mean business. I need business. Kwa sababu at the end of the day wananchi watataka kuona faida ya huu uwekezaji tunakwenda kuufanya. Kwa hiyo ni lazima tuwe biased kama wewe unavyokuwa biased. Na alikuwa biased, sasa ndio mapatano ya biashara. Ibara nyingine ni ibara ya 16, viwango vya kitaalamu. Ibara hii inaeleza kuwa DP World na TPA zitashirikiana kubadilishana taarifa na kushauriana kuhusu viwango vya kitaalamu vinavyopaswa kufuata wakati wa utekelezaji wa shughuli za mradi, hasa katika masuala ya usanifu, uendelezaji, ujenzi, uendeshaji, ukarabati, ubadilishaji wa vipuri, kuongeza uwezo wa bandari katika kuhudumia shehena na uhimizaji wa miundombinu mikubwa ikiwemo magati. Masuala haya yatatekelezwa kwa kuzingatiwa viwango vya kimataifa vya uendeshaji wa shughuli za bandari kama itakavyokubalika katika mkataba husika ya miradi. Na uzuri sisi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumemuunda mdhibiti anaitwa TASAC. Maana na mimi ni mdhibiti. Mimi kazi yangu kama mdhibiti ni kupima hiyo mikataba, hizi key performance indicators wanazowekeana zinatimizwa. Kama hazitimizwi inakuwa ni kigezo cha kuanza kuzungumza kwa nini utimizi. Kwa hiyo TASAC atakuwepo kupima haya mambo. Hawaachiwi tu peke yao wao TPA na DP World. Kuna taasisi, mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini inaitwa TASAC. Na nafikiri katika vitu ambavyo tulikuwa tunashindwana na TICTS alishindwa ni hizi. Ibara ya 18, kodi, tozo na ushauri nyingine. Niliona kule kwenye mitandaoni kwamba atakuwa alipi kodi, anaachiwa tu alipwi kodi, na wanasema bila kwa yakini kabisa. Na huko ni kusema uongo. Viongozi wetu wa dini kila siku mnatuasa tusiseme uongo, useme kitu ambacho una uhakika nacho, kwa sababu uongo hatari yake ni kwamba unaweza ukaaminika kuwa ni ukweli, na ukiaminika kuwa ukweli unaenda kutengeneza taharuki. Ukienda kutengeneza taharuki unaweza ukaleta tu madhara mengine ambayo sio mazuri kwa taifa. Na tukafikia mahali tukasema tuache tu, alafu kesho mnasikia mzigo wa huko Kigali wapi unaanza kwenda Beira. Beira sasa hivi wanachangamka kweli kweli katika kuhakikisha kwamba wanavuna ule mzigo kule ili wampate huyu mwekezaji, wanamuita mwekezaji mahiri. Kwa hiyo masuala ya kodi, tozo na ushuru zote yameainishwa vizuri kwenye ibara ya 18 ambayo inaeleza kuwa kodi na tozo na ushuru zitakusanywa katika utekelezaji wa mradi kwa kuzingatia sheria za kodi zilizopo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya 21, sheria zinazosimamia makubaliano. Sasa hapa kidogo pia itabidi nishereheshe vizuri. Ibara hii inafafanua kuwa makubaliano haya yanaweza, ibara hii inaeleza kuwa sheria itakayosimamia makubaliano ya IGA, yaani itifaki hii ya makubaliano kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Emirati, kwamba yatasimamiwa na sheria za Uingereza. Sasa kule kwenye mitandao ya kijamii wakasema, oh, sasa makubaliano haya yanasimamiwaje na sheria ya Uingereza? Kwa nini yanasimamiwa na sheria ya Tanzania? Mimi ni mtaalamu na mbobezi wa sheria za kimataifa. Inapokuwa makubaliano kati ya nchi moja na nchi nyingine, suala lolote linalojitokeza litakalohitajika kujadiliwa kisheria au kutatuliwa kisheria kama ni mgogoro, haiwi sheria ya Dubai wala sheria ya Tanzania. Ikiwa sheria ya Dubai watajipendelea wao, ikiwa sheria ya Tanzania watajipendelea Tanzania. Yaani nchi mbili haiwezi kuwa sheria ya Dubai wala sheria ya Tanzania, inakuwa sheria ya nchi ya neutral ya tatu. Na tunapochagua English law, hivi jamani, kwa wale ambao tunafahamu, hivi position ya English law kwetu sisi common law country na nchi ya Kiarabu ile, ipi inakuwa advantageous zaidi? Kwa hiyo ni lazima muwe na hiyo sheria. Lakini sasa kwenye ile mikataba ya biashara sasa ya utekelezaji ile ndio inaendelea sasa. Ibara hiyo ya 21 inasema sheria zitakazosimamia HGA, ndio hiyo mikataba ya biashara na mikataba ya utekelezaji zitakuwa sheria za Tanzania, kwa sababu pale sasa, kwa sababu mule tumeshamwambia huku tumeweka msingi kwamba hiyo kampuni itakayokuja hapa, hiyo DP World, lazima iwe kampuni ya Tanzania. Maana yake lazima akajisajili BRELA. Kwa hiyo itakuwa DP World Tanzania sijui nini nini. Akishajisajili tu BRELA tayari ameshakuwa subject wa sheria ya Tanzania, ameshakuwa anawajibika na sheria za Tanzania. Kwa hiyo hawezi kuingia mkataba na TPA kwa sheria nyingine yoyote isipokuwa ya Tanzania. Kwa hiyo mkataba kati ya TPA na DP World ni sheria ya Tanzania. Mkataba kati ya nchi na nchi, hao ndio watatumia sheria ya nchi ya tatu patapotokea matatizo. Kwa hiyo hilo nafikiri ni muhimu likaeleweka na linachanganya kwa sababu watu wengi wanafikiri huu ndo mkataba wenyewe wa biashara. Sasa kwa nini wanasema sheria? Hii ni itifaki, huyu ni mama anazaa fundamental principles of how are we going to do business, how are we going to enter into those business agreement, contracts huko mbele. Kwa hiyo ile yote itakuwa governed na sheria za Tanzania. Lakini pia nikasikia kule kwenye mitandao kwamba mkataba huu haurekebishiki, yani ukiuingia tu umeuingia umekwama, hauna marekebisho. Mkataba wa TICS ndio ulikuwa urekebishiki, ule wa zamani. Tulivyokuja kuuvunja ndio tukaweka. Kwa hiyo mkataba wa TICS ni mafunzo ya mistakes zilizofanywa huko zamani. Kwa hiyo kipengele cha amendment kwetu sisi timu ya majadiliano na mwenzangu Advocate Musa Mbura yule pale, bosi wangu Dr. Pusi yule pale, tulikuwa wakali, tukasema lazima kuwe na kipengele cha amendment. Sasa kwa nini mnaanza kuexpect amendment? Huwezi kujua ya kesho na kesho kutwa, lazima tuweke. Tumevutana wameconsult haya, wamerudi, bwana sawa, tuweke. Kwa hiyo ibara ya 22 inasema, ibara hii inafafanua kuwa mkataba huo unaweza kurekebishwa muda wowote. Tumetumia muda wowote, anytime, kwa upande wowote, kuwasilisha nia hiyo kwa maandishi na kufikiwa kwa makubaliano ya pande zote, na kuwa hakuna marekebisho yoyote yatakayokuwa na nguvu pasipo kusainiwa na kuridhiwa na pande zote za mkataba. Ibara ya 23, muda wa mkataba na usitishwaji. Sasa huko kwenye mitandao ya kijamii huko nako wanasema kwamba mkataba hauna ukomo, lakini silaumu kwa sababu understanding yao wanafikiri ndio tuko kule kwenye ule mkataba wa biashara ule, kwamba bwana nakupangisha gati namba 3 mpaka namba 7 na kukodisha hapa wewe. Sasa unapomkodisha si lazima useme muda.
Na kukodisha hapa kwa miaka hii, kodi utakayonilipa ni hii, makontena utakapokuwa unapakua unanilipa hivi, wazawa wangu, yani ndio mkataba wa biashara. Lakini sio huu, huku tumeweka tu kwamba wakaingie hiyo mikataba. Sasa huwezi kuukuta huu ukomo, ukomo utakwenda kule. Kwa hiyo kifungu hichi, kwa hiyo kwa mfano labda kwenye mkataba wa biashara kule sasa wamekwenda, nitakupa gati namba 3 mpaka namba 7 kwa miaka labda 20, ambayo inaweza kuongezwa kwa miaka mingine 20 kwa mfano. Sasa hii huyu mama huyu inasema kwamba ibara hii inaeleza kuwa mkataba huo utakuwa na uhai mpaka pale itakapotokea moja ya masuala mawili. Moja, ile shughuli kule itakayokwenda kukodishwa, labda hiyo namba 3 imesitishwa, imeisha. Ni miaka mingapi kule? 8. Na huu umeisha. Au hata hiyo 8 haijafika, kakosea kitu, ka breach, tunasema kafanya material breach, tumekwenda tumesitisha, tumeterminate. Labda mwaka wa 4 tu tumeterminate, inaenda kufa na hii. Sasa wewe kuna mtu mmoja amesema muweke ukomo. Kwa hiyo mimi nikiweka huku ukomo miaka 30, maana yake unanizuia mimi yule baada ya miaka 3 nisimsitishe. Aendelee tu mpaka miaka 30 hivi, haiwezekani, huwezi kuweka huku, unaweka kule kwenye biashara. Na wale wanaenda kuweka baada ya ile feasibility study kuwa imeshafanyika, analysis za kibiashara, tunaona gati namba 3 mpaka namba 7 huyu mpeni miaka hii, kodi atuletee hii. Ikiwa miaka 9, miaka 9. Sasa ya pili nasema kuisha kwa ule muda wa mkataba. Kwa hiyo ile miaka 9 ikiisha na hii imekufa. Lakini imeweka mazingira ya huu usife pale pale ghafla. Kwamba ule utaisha 9, lakini huu kuwe na ka period hapo, labda kuna haki za huyu na yule kukamilisha mambo ya uondokaji yale. Basi yakishakamilika yale na huu unakuwa umekwisha. Ibara ya 25, kuanza kutumika kwa mkataba. Ibara hii inaeleza kuwa mara baada ya kusainiwa kwa mkataba huo, pasipo kujali majukumu mengine yoyote, mbili za mkataba zitachukua hatua stahiki kuhakikisha shughuli za awali za mradi zinaanza kutekelezwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Pia ndani ya siku 30 kutoka tarehe ya kusainiwa zitaanzisha mchakato wa kuridhiwa na mamlaka husika ili kuwezesha utekelezaji pia wa majukumu ndani ya nchi. Ibara ya 20, na hii hapa kidogo nieleze, kuna watu wamesema kwamba hii imesainiwa tu lakini kazi zilishaanza. Kazi hazijaanza. Shughuli za awali ndio hizo tunazosema kwamba ile upembuzi ya kinifu wa maeneo wa hali halisi ya pale kabla hatujaenda kutengeneza mikataba ya biashara.
Elekeza 5 na 8 uzipitie. Nasema hivi.
Sasa nimekumbushwa baadhi ya vifungu pia ningekuwa vizuri nikavieleza. Ibara ya 5 ambayo ndio yule mwanasheria au sijui nani ambaye alikuwa anazungumza kwenye clip akisema kwamba hiyo ibara ya 5 ya alikuwa anatumia neno host government agreement, wakati hii sio host. Yaani yeye alikuwa anazungumzia, anadhani huu ndio ule mkataba wa biashara, na alikuwa anazungumza kwenye mkataba wa biashara ni lazima hizo terms zijulikane. Amezungumza mambo mengi pale na akawa anachanganya concession, anacheza mle mle, wakati hii sio host government agreement. Lakini akasema kwamba bandari yote, anasoma nusu afu anamwachia yule dada Mtanzania mwenzetu akisaidiana na mtu ambaye sio mzao, wanaiattack United Republic of Tanzania. Nilishangaa sana. Kwa hiyo alisema kwamba bandari zote amepewa, yani amepewa bandari zote. Sasa ibara ya 5 inafafanua mawanda.
Ya kuwezesha utekelezaji wa ushirikiano kama ilivyoainisha katika kiambatisho cha kwanza cha mkataba huu. Kuna kiambatisho kule cha kwanza. Kwa hiyo kwenye kiambatisho cha kwanza kule tumemtajia maeneo. Unaweza kukidisplay. Kwa hiyo tumeweka maeneo ambayo kama mamlaka ya bandari itaona inafaa, mnaweza kushirikiana naye. Kwa hiyo kuna maeneo pale yameainishwa. Nafikiri mwenzangu akifanikiwa kukifungua nitawapitisha, lakini kina ibara hii inaeleza kuwa, sorry, nasoma tofauti. Ibara hii inaeleza kuwa DP World ya Dubai ndio itakuwa na haki ya kipekee ya kuendeleza, kusimamia na kuendesha miradi moja kwa moja au kupitia kampuni tanzu kama ilivyokubaliwa na mikataba ya uwekezaji kwenye maeneo yaliyoainishwa katika kiambatisho cha kwanza cha mkataba. Maeneo hayo ni kama ifuatavyo. Kwanza, kuendeleza na kusimamia na kuendesha gati la magari, hiyo ni ile berth zero. Alafu gati la mizigo mchanganyiko, ina maana berth namba 1 na namba 4. Alafu na gati la makontena, ina maana hiyo namba 5 na namba 7 katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo bandari ya Dar es Salaam sio yote, ni hayo maeneo. Kwa kadri TPA atakavyoona anafaa, wataingia mikataba ya utekelezaji ya kibiashara. Lakini pia vile kuendeleza gati la majahazi. Kwa wale waliofika pale gati la majahazi mnaliona hali yake ilivyo. Tunataka aendeleze gati la majahazi na abiria katika bandari ya Dar es Salaam ambayo kwenye uendeshaji itaendeshwa na TPA. Maana ndio ubia, sio kwamba yeye anapewa kila kitu. Kuna maeneo mtasema wewe hapo utafanya hivi, mimi hii nitamalizia mwenyewe. Mimi nataka wewe ukae hapo. Kwa hiyo wao wanafanya business case na kuona namna gani watafanya. Kuendeleza na kuendesha eneo watakalopewa katika bandari kavu ya Kurasini, eneo ambalo wataona TPA wapi wanataka kuwapa. Wakishachagua hapa, basi watakubaliana na watawapa kwa muda gani, kwa terms zipi. Kuendeleza na kuendesha gati jipya la makontena litakalojengwa katika eneo la kupokelea magari na mizigo mchanganyiko na kuhamisha eneo la maegesho ya magari kwa kujenga jengo la ghorofa na kuhifadhi magari na kuboresha gati la magari na mizigo mchanganyiko kwa gati la makontena. Kusaidia kutoa mifumo ya kisasa ya TEHAMA itakayohitajika na TPA. Yaani TPA atakapokuwa anahitaji mifumo yoyote ile ya TEHAMA, na Mheshimiwa Rais anazungumza kila siku TEHAMA, TEHAMA, TEHAMA. Kwa hiyo watakapoainisha hayo mahitaji yao ya kitehama, basi ana wajibu sasa wa kuyafanya. Kutoa huduma za kibandari za kisasa katika bandari ya Dar es Salaam kwa kuzingatia matumizi ya wateja wote. Na kutoa mafunzo kwa watumishi wa TPA ili kuendesha bandari kwa ufanisi. Ibara hii pia inaeleza utekelezaji wa miradi hiyo utategemea ukamilishwaji wa mikataba mbalimbali, project agreements na mkataba wa host agreements. Pia pande mbili zitakubaliana miradi ya awamu ya kwanza ni miradi ya kipaumbele kwa ajili ya uendeshaji na TPA haitazingatia maombi mengine yoyote kwa kipindi cha miezi 12 wakati wa majadiliano. Na ibara nyingine ambayo na yenyewe ilikuwa ni muhimu niiseme nikaisahau ni ya 8. Sasa hii ibara ya 8 ndio inazidi kutoa majibu kwamba bandari yetu haijauzwa. Na nimeona mimi kwenye mtandao mtu kabisa ameandika pale bandari ya Dar es Salaam sold out. Uongo, yani siku hizi watu tumekuwa hatumuogopi Mungu. Hivi kweli unaandika bandari ya Dar es Salaam imeuzwa, imeuzwa kweli? Na kama haijauzwa kwa nini unafanya hivyo? Wanatuvunja nguvu hata sisi wataalamu ambao tulikuwa tunakesha kuhangaika na hili jambo kuleta maendeleo ya kiuchumi kwa taifa letu. Imeuzwa saa ngapi? Na nilimsikia Mheshimiwa Msukuma kule alikuwa anazungumza kama utani, lakini ni kweli kwamba watu nao kule Dubai wakati inaanza kubadilishwa na kupiga hatua za kimaendeleo, wakaanza kuwaza, anauza nchi, anauza nchi, anauza nchi, nchi yetu inauzwa, kila mtu kukawa na taharuki. Sasa mfalme akasema nendeni mkakae Bandarini kule ndio sehemu ya kutokea Dubai au airport ndio utaondoka Dubai, mkakae kule mkeshe usiku na mchana. Mkimuona mtu anaondoka na magorofa yetu, anaondoka na, mniambie, mimi nitapeleka jeshi. Wamekaa wamechoka, wala hakuna kinachotoka isipokuwa magorofa yanazidi kujengwa tu kila siku. Maendeleo si lele mama, maendeleo lazima upigwe vita. Hivi kweli bandari inauzwaje? Yaani Tix amekaa pale miaka chungu mzima, ameondoka si amepaacha. Si tunakodisha. Kwani kukodisha kuna shida? Ukimkodisha mtu nyumba yako umemuuzia. Na wakati mwingine sio kumkodisha tu, unaweza kumwambia aendeshe kwenye aina mbalimbali za concession. Sisi wataalamu wenu mtuamini sana. Kwanza ni wazalendo kwa taifa hili, na hatuko tayari hata kidogo kuhakikisha kwamba nchi zetu za jirani wanatuchezea chezea tu. Haiwezekani. Tanzania ikitaka kupiga hatua kubwa ya kimaendeleo lazima hofu itengenezwe, tuogope, tuache. Na tusipokuwa makini tutaogopa, na rais naye atachanganyikiwa, ataacha, basi bandari za wenzetu zitaanza kuchangamka na kuendelea. Mimi nitaumia sana binafsi, kwa sababu mimi nimekuwepo mezani, najua nini tulichokifanya. Kwa hiyo kipango cha ibara ya 8 inasema ibara hii inaitaka serikali ya Tanzania kuhakikisha hatua muhimu zinachukuliwa ili kuiwezesha DP World kupata haki ya matumizi ya ardhi, kwani akitumia ardhi kuendana na utekelezaji wa mradi. Pia serikali italinda haki hizo kwa kuzingatia sheria na taratibu za nchi za kutoa na kutumia ardhi. Ardhi ya Tanzania haiwezi hata, yani hatuwezi kuuza bandari. Tutakuwa tumekuwa nani sisi tuuze bandari? Ila ni hofu tu inatengenezwa tuogope kuacha kufanya hichi kitu. Za kutoa na kutumia ardhi kwa kampuni husika kama mwekezaji na kuhakikisha haki hizo zinabaki hai. Hivyo katika kutekeleza haki za ardhi, serikali itahakikisha haki hizo zinatambulika, zinasajiliwa, hazina madai yoyote na zinatolewa kwa kampuni itakayotekeleza mradi kwa kuzingatia taratibu. Kwa hiyo huyu ataenda kule Tanzania Investment Center kule akaombe, atapewa derivative rights zile za matumizi hayo ya ardhi. Tuna kitivo kabisa, kituo cha uwekezaji, ndio kazi yao hiyo. Hawauzi ardhi hata siku moja. Unauzaje ardhi? Haiwezekani. Kwa hiyo wala hakuna ardhi yoyote iliyouzwa. Yeye anakuja kupangishwa tu, atakodishwa, maeneo mengine ataendesha kwa namna ambavyo mikataba hiyo itakavyoelekeza. Halafu cha 23, kama nilivyoeleza pale kwamba mkataba huu unasitishika na unaweza ukasitishwa, lakini kuna 23(4) ambacho hicho nacho nilikisikia huko mtaani kinazungumza kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 23(4) mkataba huu ni milele. Mkataba huu ni milele. Sio kweli, kwa sababu wao wamechukua yale maeneo ya mwanzo. Kinachoelezwa pale, kwa sababu mkataba huu ni wa nchi na nchi, kwamba kama kutakuwa na yani kama wewe una haja ya kutaka yani usiukane huu mkataba, usiukatae au wala kuusitisha kwa kipindi chochote kile. Lakini basi pamoja na hayo, kama wewe unataka kufanya hivyo, nenda kifungu cha 20. Kule ndio kimeainisha sasa taratibu. Kwa hiyo kwanza muende kwenye diplomasia, muende mzungumze maridhiano. Kama mwezi kuwezana kwenye maridhiano, basi muende kwenye arbitration. Yani usitishe kwa taratibu. Yani usiamke tu asubuhi, na ndo yamewakumba nchi nyingi sana. Wanasitisha tu, unaamka wewe unasitisha. Kwa hiyo mkataba huu unasitishwa wakati wote. Lakini sasa bado unapokwenda kwenye ile mikataba ya utekelezaji kule kule tunaenda kuweka termination clause ambazo zinajitegemea. Ukishaweka termination clause kule, ukiterminate kule na huu huku umekufa. Sasa unasemaje huu mkataba wa milele? Sio wa milele.
Utategemeana na ukomo wa kule na termination za kule zitakazofanyika na huu umeondoka. Lakini kwenye huu umeweka taratibu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kumpata mwekezaji mahiri, hauwezi ukawa na mkataba ambao yeye ambaye anayekuja kuweka fedha haumpi amani. Yaani lazima awe na amani kwamba akiwekeza hapa hawezi kufukuzwa tu kama mbwa ghafla tu. Usipompa kinachoenda kutokea, usipompa hiyo amani, kinachoenda kutokea yeye anakuwekea uwekezaji dundulizo tu finyu finyu, kwa sababu haipo ile imani kwamba mimi naweza kufanya kazi na hawa watu na nikawa na amani kwamba hawatanifukuza kama mbwa anytime. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni la muhimu. Na eneo lingine nililozungumziwa ilikuwa ni kiti cha kukaa kwa majadiliano, kwamba mikataba hii sawa itatumia sheria za Tanzania, lakini kwa nini mkakae Afrika Kusini? Kwa nini mmechagua kwenda kukaa Afrika ya Kusini? Mkataba gani huu sasa? Ule sisi kwetu ulikuwa ni ushindi, kwa sababu yeye alikuwa anataka sasa mmenilazimisha mtatumia sheria za Tanzania, basi kiti cha sehemu tutakaokaa, akawa anazitaja nchi za Europe, tukakae London. Nikamwambia basi tukakae Singapore. Tukasema hapana, anataja Ulaya tu. Sasa mimi tukasema tutakaa Afrika. Na tutakaa wapi? Afrika ya Kusini, sheria za Tanzania, wala hatuna wasiwasi. Sisi ndio tumeshinda kwenye kunegotiate ile kile city. Alizungumza Brussels, basi twendeni Geneva. Tumeahirisha mara nyingi kwa sababu ya seat of arbitration. Kwa hiyo hatimaye tumechagua Afrika Kusini, lakini hicho ni eneo mtakalokaa, sheria itakayotumika ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ile mikataba ya utekelezaji. Kwa hiyo nadhani vile vyote ambavyo nimekumbushwa nimevieleza. Niseme tu kwamba sisi waheshimiwa viongozi wa dini tumezaliwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukiwa wazalendo, na Mwenyezi Mungu ametujalia tukapata elimu, lakini elimu ambayo ikalisaidia taifa letu. Kama mimi na timu yangu tuliweza kukaa kwa weledi mkubwa, tukazungumza na TICTS ambaye alikuwa na ndoa ya muda mrefu mpaka nafikiri mwaka 2025 wangeendelea kuwepo kwenye mazingira yale yale ya duni. Mwanzoni TICTS alikuwa anatulipa sisi dola milioni 7 tu kwa mwaka. Lakini tulivyofanya mapitio mwaka 2017 tukampandisha kutoka dola milioni 7 katikati ya mkataba mpaka dola milioni 14 inayokuwa kwa 5%. Lease, ile lease. Kwa hiyo tulifanya maboresho makubwa. Ile ilikuwa ni kazi kubwa na tuliifanya kwa uzalendo. Na wakati ule niwaambieni waheshimiwa viongozi wa dini, kwa dua zenu sisi tulikuwa tunatishiwa kuuawa, mnatafutwa kwenye mahoteli, mnatafuta wapi, na hata sasa na hayupo atakayetupata, kwa sababu tukiumba sisi ndo kila kitu kimeharibikiwa. Kenya anataka mzigo, Beira boresha poti yao wanataka mzigo, mzigo huko kule. Sasa huyu DP World tayari yupo pale. Sasa sisi tunasubiri nini? Yaani uende kule mzigo, mimi nitaumia sana. Kwa hiyo tukasema sisi kama wazalendo wa taifa hili na wenzangu wale, tupambane tu, tuhakikishe kwamba hili jambo linaenda. Kwa sababu ipo mikataba mingi tu imefanyika, Standard Gauge Railway nini, wala haina shida hiyo, wala watu wanataka bandari ndio uchumi. Kwa hiyo sisi tunaomba mtuamini, na tunapokwenda kutengeneza mikataba ya utekelezaji tutakuwa wakali zaidi, kwa sababu tumepata bahati, Mungu alivyokuwa mkubwa, nyie pamoja na wananchi mmetupa inputs mapema, kwa kule kudhani kwamba huu ndo mkataba wa biashara, kumbe hiyo ndio blessings ya muumba wetu, kwamba hebu wananchi wakawape inputs mtakapokwenda kutengeneza mikataba ya utekelezaji.
Wanataka ukomo ukae vizuri, wanataka mapato yakae vizuri, wanataka maslahi ya taifa yakazingatiwe. Na wamesema vizuri, hao wengine wanasema sisi hatuna wasiwasi na sisi tunataka maslahi. Sasa maslahi ndio tutaenda. Kwa hiyo tutakapokwenda sisi tumeyachukua kwa uzito wa hisia zenu, kwa uzito wa hisia za wote waliozungumza, kuhakikisha kwamba mikataba ya utekelezaji ikawe na maslahi mapana kwa taifa, na ukomo tukauweke vizuri, lakini cha msingi usitupuruchuke huo mzigo uliokuwepo huko kwenye nchi ambazo hazina bandari, ambapo tayari DP World yupo kule ana mobilize hiyo mizigo. Kwa maana nyingine, yeye mwenyewe amejitengenezea mazingira ya kuwa attractive kwa nchi hizi wanamgombea. Sasa zinakuja hizo taarifa ambazo ni negative tu basi, na ukiamua kuchagua negative utapotosha. Wao wamechukua negative tu ya kesi mbalimbali ambazo wamefunguliana basi. Sasa kwa nini hawaaniki yale mazuri ambayo alikuwa nayo, ambayo ni mengi tu lukuki, ambayo wakiyasema basi umma uta. Kwa hiyo ndugu viongozi wa dini, Mheshimiwa Waziri, sisi wataalamu wenu tunawashukuru kwa kuweza kutukaribisha hapa leo, lakini tunaomba sana mtuamini na mtuombee kwa Mungu. Kazi hii sio ndogo. Tunapokwenda huko mishale ni mingi, na tumekwepa mishale mingi na tutaendelea kukwepa mishale, na hata siku moja hatutaliuza taifa letu, sio kwa bahasha yoyote ile, ila ni uzalendo wetu kwa taifa letu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaweza kupiga hatua kubwa kwenda mbele. Mmeona kwamba mapato yatapanda kutoka trilioni 7 mpaka trilioni 26, na zile ni projection tu. Sasa hiyo sio jambo ambalo mtu atakuachia tu hivi hivi. Watu wenye interest ni wengi kwenye hili jambo la kuhakikisha kwamba halifanikiwi, na sisi tunasema litafanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tumpigie makofi tena. Mjumbe wa Uwawi, si ndio? Mjumbe mababa, samahani, kwa naomba tu msimame kidogo, nyoshe mikono kidogo hivi, sababu mlikuwa mnasikiza kwa makini mno. Karibuni tukae. Ameeleza mengi kwa ufasaha kama mwanasheria na kama mwakilishi wa serikali. Kama mwakilishi wa serikali. Sisi tumesikiliza wanaharakati, waandishi wa habari, wapinzani, vyama si vya upinzani, vyama tawala tumewasikia sana, washabiki wa chama ili wasije wakanyimwa kupendekezwa wachaguliwe ubunge mwaka 25, na wenyewe walikuwepo, ndio kwa sababu ndio hapo nataka kumuonyesha rais, mimi ndio mama nakupigania. Kwa hivi na hao tumewasikiliza. Sisi viongozi wa dini tunasikiliza kila mtu, kwa sababu wote ni watu wetu. Mababa askofu, mashehe, nyinyi ndio mnatusaidia kwenda kwa maisha ya milele mbinguni. Sasa kabla tujasikiliza kuwapa sasa wataalamu wetu wa serikali wajibu hoja mbalimbali, nilikuwa naomba tena tupewe ka clip kamoja katuamshe juu ya mambo ya bandari haya. Tunaongelea bandari ya Bagamoyo, yani ni mfano tu. Na tusione wanaosema hapana ni watu wabaya. Hakuna aliyerubuniwa na hakuna aliye na lengo la kupotosha. Kila mtu ana uhuru wa kueleza maoni yake. Na sisi tunaotetea tuna nia nzuri. Kwa hiyo tusije tukamuona yule anayeongea tofauti na sisi hana nia nzuri. Hapana.
Tukubali utofauti wa mawazo na tuheshimiane katika tofauti zetu. Karibu.
Bilioni 115 waliolipwa kule Bagamoyo, kama wapo wakazi wa Bagamoyo inawezekana hawafiki 20. Watu ni wa mjini humu na wala hela hizo zimepotea. Na wawekezaji hawa wanakuja na masharti ya ajabu ya kichaa tu anayeweza kuyakubali. Anakwambia akijenga bandari pale, uhakikishe uendelezi bandari yoyote kutoka Tanga mpaka kusini Mtwara. Maana yake you are not allowed to construct any port. Ndio masharti. Wanataka ukishawapa pale, huruhusiwi hata kwenda ku collect revenue. TRA unaisema iko hapa, hairuhusiwi kukanyagwa pale wakishafanya investment. Wanatakiwa wape guarantee ya kwanza bila kuwauliza miaka 33, lakini ndio nawaeleza sasa. Lakini unatakiwa uwape rizi tofauti na sheria za nchi for 99 years, na huruhusiwi hata kwenda kumuuliza atakaye kwenda kuwekeza pale, na wao wawe na mandate ya kuichukua hiyo eneo kama ardhi yao, lakini unatakiwa mlipe compensation ya kazi watakayoifanya ya kudrag, kuchimba ile bandari. Masharti mengi ya ajabu. Kwa hiyo najaribu kuzungumza haya ili kusudi sisi wa Tanzania tumechezewa mno miaka mingi. We are supposed to change. Na watu wamekuwa wakizunguka wakizunguka, they do a lot of lobbying. Lakini ni nchi gani hiyo ambayo unajenga bandari ya Dar es Salaam, tunachimba sasa hivi kutoka beti 0 mpaka namba 10 kwa gharama ya trilioni 1.2. Tumekopa fedha, tunatumia fedha yetu na contractor yupo, na inawezekana at the end of this year watamaliza. Tutakuwa tunapata mizigo karibu mara tatu zaidi ya mizigo inayoingia. Leo unakwenda tena una dump hela pale Bagamoyo. Maana yake unaiua hii bandari ambayo imeachwa na Nyerere. Tumeshabinafsisha maeneo karibu 6 kwa kuwaweka, sitaki kuwataja, ninyi mnajua. Sasa mambo mengine ni kufikiria. Sasa bandari ya Tanga tunaiendeleza ili mikonge ya ndugu Shamte iwe inasafirishwa vizuri. Tumefanya lobbying kama nchi, lile bomba la kutoka Hoima mpaka Tanga, bomba ambalo ni refu kuliko mabomba yote ambayo ni heated gas duniani, limewekwa Tanzania. Tuna promote ile bandari ya Tanga. Leo mtu aje akwambie hii usiendeleze, kwa sababu tunakuendelezea Bagamoyo. Tunataka tufungue bandari ya Mtwara, tumefanya investment ya bilioni 337 ili kusudi mafuta yanayosafirishwa yasiwe yanateremkia Dar es Salaam yanayoenda kusini, kusudi wananchi wa kule bei iwe chini. Tunatengeneza barabara ya kutoka Mtwara mpaka Mbamba Bay na kuconnect mpaka Nkhata Bay ili mizigo ya Malawi iwe inaenda mpaka Mtwara tupate uchumi. Mtu anakuambia msiendeleze bandari ya Lindi, tusiendeleze bandari ya Kilwa ambayo ni the oldest port katika Afrika tangu kwenye business za barter trade, wakina bibi mapipa nani matuta walivyokuwa wanakuja mwaka 1832, tusiendeleze. Sasa mnaweza mkaelewa, unajua business ni kutumia akili. Ninyi mna survive kwa sababu mnatumia brain, pamoja na kero hizi za TRA na nini, na ndio maana tumekutana hapa tudiscuss ili hizi problem zingine tuzisafishe haraka haraka.
Mheshimiwa, tunaendelea na mjadala. Mjadala ni mzuri, tumeuanzisha vizuri.
Mashehe, sisi watendaji wenu huwa tuko kwenye kutunza kumbukumbu maofisini, kwenye sekretarieti zetu tunatunza kumbukumbu. Kwa hiyo kumbukumbu juu ya mambo ya bandari, ya biashara, kukaribisha wawekezaji tumeshawapa. Na rais wetu wa sasa amesema tuangalie vizuri vifungu. Mheshimiwa Waziri, mkataba huu si tunao ule feki, lakini kwa sababu hatujui ulitoka wapi. Kadiri ya huu tulionao sisi unaitwa feki, lakini niliona alivyokuwa akieleza mwanasheria Hamza, kwa kweli vinafanana sana. Kifungu vinavyosumbua wananchi wa kawaida ambao wametufikia kusema viongozi wa dini, maaskofu wetu na mashehe, mbona hawasemi? Na sisi tunawaambia mtulie, bado wana study na kutafakari. Lakini wana historia juu ya mambo haya tuliyoyafanya, kwa sababu serikali ikiingia madarakani, tulivyoingia Tanzania, serikali yetu huwa tunamwamini rais kama baba wa familia au mama wa familia, na anaweza kaamua lolote na hatuna la kufanya. Watanzania ni watu wa amani, tunaamini katika nguvu ya kujieleza, lakini neno likikataliwa huwa tunabaki tumekata tamaa. Wana kumbukumbu za kutosha juu ya ubinafsishaji wa mabenki. NBC iliuzwa, watu walikuwa wataki, kauzwa, wakaambiwa watafaidi. Nadhani wanaendelea kufaidi kwa mtindo fulani, lakini baadaye serikali ilisikiliza NMB ikabinafsishwa kwa kuingiza partnership na wananchi wakafurahi. Lakini tunakumbuka pia shirika la reli, kuna kipindi tulimkabidhi mtu aendeshe, sijui yale mabehewa na njia zikoje, wanajua wenyewe. Tunashukuru tunajenga sasa SGR, lakini tulisema mtu atuendeshee akashindwa. Lakini tuna uzoefu wa nchi zingine. Tuna uzoefu wa nchi zingine. Hivi vitu ambavyo Watanzania tuliaminishwa tangu tunapata uhuru ni mali yetu wote. Ardhi ya Tanzania, yani ukimgusa Mtanzania ni yetu wote, popote pale ni yetu wote, na tunaamini mtu atapewa kwa mujibu wa sheria zilizopo, na Watanzania hawako tayari kumwona mtu anapewa kwa kupendelewa fulani. Lakini tunaona kidogo uzoefu tuliopata wa Loliondo, jinsi mwekezaji alivyokaribishwa na wananchi wanaumia mpaka leo, wanateseka, na hilo tunaliona hasa, tunaona hilo. Sisi kama viongozi wa dini tumeshiriki kuiambia serikali itumie ungwana na wananchi wale watendewe kiutu. Loliondo haijafanyika mpaka sasa, wanaendelea kuteseka wananchi hata kule walikopelekwa. Lakini tunashukuru bomba la mafuta Watotoga wale wataturu wa mbugani, tunashukuru serikali na mwekezaji waliwasikiliza wale watu, na hatukusikia mgogoro wote na wananchi kwa bomba la mafuta. Na maaskofu mfano TEC walikaa, waliwaita wale wakaongea na wakatoa uthibitisho. Lakini tunaona sehemu mbalimbali ya duniani kampuni hii ilivyofanya kazi vizuri, inafanya kazi vizuri sana Uingereza. Tumeona DPW Southampton tumeona ilivyofanya vizuri, lakini imeenda kwa partnership kama ilivyo NMB sasa hivi. Lakini tuna imani na serikali yetu kuhusu kukodisha. Swissport tunapata huduma nzuri, hatukatai, lakini inapokuja katika kuangalia kupuuza mawazo ya wananchi kwa sababu hawaelewi labda, kwa kweli tunaona hilo sio vizuri. Tunaomba sana swala la ardhi wananchi wasikilizwe, wananchi wasikilizwe. Sitoi pendekezo, lakini naomba mtakapokuwa mnajadili ibara ya 8 ya kifungu hiki liangaliwe. Alafu wananchi hawajapenda kumpa mtu kama walivyosikia kwa Magufuli pale, bandari zote watu hawajafurahi. Muone vitu ambavyo watu hawajapenda, yani mkubali tu kwamba hiki hawajapenda. Alafu watu tumeweka trilioni 1 unampa mtu aje aendeshe. Kwa nini sisi tusijenge uwezo wetu tukaendesha? Lakini tukumbuke pale wananchi walipolazimishwa duniani hakuna amani. Sudani watu walilazimishwa, hakuna amani. Somalia kuhusu gesi na nini walilazimishwa, hakuna amani. Kampuni hii itakumbuka vizuri mwaka 2006 New York, Walipewa na Uingereza wanunue hiyo kampuni kama Uingereza walikuwa wanaiendesha Marekani, wananchi wakakataa. Na ilibidi hawa kampuni wakasema jamani, pale ambapo watu hawapendi tusiwalazimishe. Na ilikuwa kwa sababu ya usalama wa bandari. Tanzania sasa hivi hatuko salama sana katika mambo mnayoyajua. Wanaojua mambo hayo wanajua. Pande ukiona tunavyo juzi juzi madawa ya kulevya yanakamatwa mengi tu, yanaua vijana wetu huku, masilaha yanaingia huko kwa magaidi, tunafahamu. Sasa wananchi wanaposema usalama tusilione tu kwamba hawataki. Kwa hivi tutakapokuwa tunaulizwa maswali, maaskofu wetu wanaweza wasiongee yote kwa sababu wenyewe wapendi kuongea vitu ambavyo hawajavichunguza wenyewe. Basi na hayo tunaomba mione. Baada ya kusema hayo, maaskofu, samahani kwa kutanguliza hayo ambayo nimeyasema, lakini nilibidi niwape pia kwamba tumefanya tafiti vya kutosha. Ibara ya 4, ya 5, ya 6 na ya 8 ni ibara muhimu sana sana sana. Kwa mfano unapomwambia serikali itawajibika kuipa taarifa, italazimika will inform DPW other opportunities about other opportunities. Yaani huruhusiwi kuambia watu wengine, waambie kwanza wao. Serikali itawajibika kuwaondoa watu katika maeneo ambayo tunayataka. Kwa hiyo sasa hivi wakiamua St. Joseph itolewe, kwa sababu bandari ziko pale, ile ya nani? Bandari ya mitumbwi si iko pale? Toeni ili kanisa la St. Joseph hapa kwa historia au nini itolewe. Sasa mambo kama hayo ndio watu wanataka ueleweshwe hii. Palipo na hiki tutaambiwaje? Lakini ni vizuri pia mjue kwamba watu wanauelewa mkubwa sana sasa hivi. Na kuhusu hii kampuni mnajua nyinyi kiti kile mnajua sana. Watu wamechimbua kila kitu juu ya kampuni, in and out, positive and negative. Wameichimbua vizuri sana. Na sisi tuna wataalamu wetu wametuandikia, tutawakabidhi kimaandishi walichotuandikia wataalamu wetu. Kwa hivi tunaomba muwe na imani kabisa serikali, wizara husika yenye dhamana, tunajua nia njema. Lakini kilichotushangaza Mheshimiwa Waziri, wewe umeteuliwa na rais kwenda kusaini kama waziri wetu, lakini yule aliyeteuliwa ambaye amesaini na wewe serikali yetu ni mkuu wa kampuni, alafu aliyemteua hatuoni jina lake, tunaona sahihi tu. Labda kwa sababu ya kwetu ni fake document, labda utatuonyesha hiyo. Haijaonyesha jina la aliyesaini. Tunaona signature, wala hitaji hata cheo wala nini. Sasa vitu hivi na wenyewe ndio vilikuwa vinawatia mashaka watu walioipata, na ndio tatizo la document zinazo leak, zinakuwa na kakitu akako vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba pia na hayo mtakapokuwa mnajibu maswali mbalimbali muyaendeshe. Ninamwomba mwenyekiti wetu Shehe Mataka na Baba Askofu Ota mje mwakaribishe watu kwa maswali. Karibuni sana mababa, tunawapa kazi ngumu kweli leo. Mwenyekiti ni CCT na makamu ni BAKWATA. Mwenyekiti ni kabisa, makamu ni Mataka mwenyewe kabisa, mwenyekiti wa ulama. Karibu baba. Sawa sawa. Sasa waandishi wa habari nadhani nimewapa utangulizi mzuri, sasa mtoke tu kwa kweli. Si niliyowapa yanatosha tosha, nyi mtoke tu sasa. Kama mtawahoji maaskofu, waziri baadaye, baada ya kuwa amesikiliza maaskofu. Sasa kwa sababu hapa tuongea viongozi wa dini na serikali, na viongozi wa dini wana ukweli sana. Tunaomba waandishi wa habari wote mchukue na vyombo vyenu, hata hivi mlivyoviweka hapa njoo mjichukue. Mtakuja.